Na hujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, imani yangu kubwa ni kwamba u mzima wa afya na umuheri hapo ulipo. Mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal, nikaribishe karibu kuungana nami kwenye kipindi chetu cha yanayojiri sasa hivi, na tukiwa leo hii tarehe 31 mwezi Januari mwaka 2025, tukiwa kabisa ndio siku ya mwisho ya mwezi huu Januari na kuweza kuanza mwezi mpya wa mwaka wa 2025, yani mwezi Februari. Na ndugu msikilizaji, nikukaribishe karibu kuungana nasi kwenye kipindi chetu cha yanayojiri sasa hivi. Na kabla ya yote, acha kwanza niwatakieni kila laheri ninyi wote ambao ni watazamaji na wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, na nizidishe tena ombi langu kwenu nikizidi kuwaomba muweze kujiabone pia na kuweza kulike na kupartager kwa wengine, maana kwa kujiabone mnatusaidia nasi kwa kuendeza kazi mbele. Kwa ni kuombe jiabone, jiabone ndugu, na kuomba jiabone, gusa hapo abone. Hacha tujielekeze huko Kivu Kaskazini ambako kwenye mji wa Goma, baadhi ya raia kwenye mji wa Goma wameanza kufanya makazi yao leo hii tariki ya 31 mwezi Januari mwaka 2025, huku wengine wakihama na kuyaacha makazi yao kutokana na kwamba hali ya usalama mdogo inazidi kuripotiwa kwenye maeneo kadhaa ya mitaa ya mji wa Goma, huku waasi wa M23 wanaosaidiwa na Rwanda wakizidi sana kusisitiza ya kuwa watazidi kuzidisha ulinzi kwenye maeneo kadhaa wanayoishikilia, huku waasi wa M23 wanaosaidiwa na Jamhuri ya Rwanda wakizidi kueleza ya kuwa wako kwenye mpango wao ya kuelekea kwenye mji wa Bukavu, alisema msemaji wao Willy Ngoma. Na taarifa nyingine tulizonazo ni kwamba maeneo kadhaa kwenye mji wa Goma kama maeneo ya uwanja wa ndege, vituo vya upasha habari na maeneo mengine makuu kama mpaka wa Rwanda na Kongo. Na mpaka sasa hivi bado kujulikana hali hii itaweza kuisha siku gani mpaka jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo litakapoweza kuikomboa mji wa Goma. Na hali hii ya M23 kuweza kupanga mpango wao wa kuelekea huku Kivu Kusini kwenye mji wa Bukavu. Hali hii inasababisha wakaaji wengi wa mji wa Bukavu kuweza kuishi kwenye wasiwasi wingi na oga, kulingana na maneno ambayo waasi wa M23 wanaozidi kuyasema, na kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pasipo kukamata hatua yoyote, huku raia wa Kivu Kaskazini na raia wa Kivu Kusini wakizidi kuandamana kwa kupinga matokeo yanayozidi kutokea, lakini wameambulia patupu. Na ni kwamba baadhi ya midahalo inazidi kufanyika, mkiwemo iliyofanyika hapo juzi nao mataifa wa Afrika Mashariki wakiangazia kutatua mzozo haswa ya usalama mdogo unaosikilika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata leo hii tarehe 31 mwezi Januari mwaka wa 2025, kikao kiliweza kufanyika leo hii Ijumaa tarehe 31 huko Zimbabwe, ajenda kubwa ikiwa ni kuweza kuongelea kuhusu swala la ukosefu wa usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa kwenye mikoa miwili, mkoa wa Kivu Kaskazini na mkoa wa Kivu Kusini. Mkutano huu uliweza kukutanisha mataifa mengi, haswa mataifa ya SADC na manchi jirani, kwa kuweza kuongelea kuhusu namna gani ya kutatua hali hii mbovu ambayo inasikilika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mpaka sasa wasiwasi ni nyingi miongoni mwa mioyo ya raia wanaoishi kwenye mji wa Bukavu, mji wa Goma, haswa kwa kutokana na mpaka sasa hivi mji wa Minova ukiwa mikononi mwa M23. Na kufikia hapa, ndugu msikilizaji, sina la ziada, ni kuombe tu uweze kujilike, uweze kulike pia na kukomante na kuweza kupartager kwa wengine. Ulikuwa nami wako Zakai Chubaka Pascal, au niite Professor International, mzee wa miamsho.